Msikilizaji, tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Bwana ametujalia kwa mapenzi yake kuiona Jumanne. Mahali ulipo, najua uko salama tangu tuachane Jumanne iliyopita. Na tuombe. Mungu wa Israeli, tunakuheshimu jioni ya leo, tunakuabudu, tunakusifu, hakuna mwingine kama wewe. Popote ulipopita Yesu Kristo ulitenda mema. Hata leo utatenda mema, utajidhihirisha. Manake unaponya, unatakasa, unafungua. Tumekualika mwana wa Mungu, chukua usukani kwa ajili ya jina lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Kwa maandiko yetu tunasoma Yohana Mtakatifu mlango wa 10. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia kwa mlango katika zizi la mlango, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye malangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikiliza sauti yake. Huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu akawaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo, na wote waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo huwasikia. Na mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona umbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia, na umbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako, weza na nguvu ni kwako. Bwana Yesu, tunanyenyekea miguuni pako tukikushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Manake popote ulipopita Yesu Kristo ulitenda mema. Nguvu za giza zimeshindwa, nguvu za wale wanaoiba zimeshindwa, nguvu za wanyang'anyi zimeshindwa. Roho Mtakatifu, tunakualika tena, tunakualika kupitia nguvu zako takatifu, ili Bwana mahali msikilizaji alipo msaidie akaweze kuelewa na mambo haya, manake ni siri. Manake yule mwizi kazi yake ni kuiba na kunyang'anya na kuua, lakini wewe ulikuja kukusanya. Tuko na furaha jioni ya leo kwa sababu utakusanya wale wako, wale wako utawakusanya, wale wako utawakusanya Bwana, kwa ajili ya jina lako. Twende kwa Yohana Mtakatifu 10:40 na 41. Akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani, mipaka ya pale alipokuwepo Yohana akibatiza. Hapo kwanza akakaa huko, na watu wengi wakamwendea wakisema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyosema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa ya kweli, nao wengi wakamwamini huko. Lako msikilizaji ni kuamini. Manake tumesoma mambo ya ajabu jioni ya leo ya kwamba kondoo ako na uwezo wa kusikiliza sauti ya mchungaji, na wakati kondoo anasikia sauti ya mgeni, anaona hiyo ni sauti tofauti, hawezi kukaribia kwa mgeni. Jioni ya leo rafiki yetu wa karibu ni Yesu Kristo. Mchungaji wetu ni Yesu Kristo. Wakati mambo yamevunjika, yameharibika ulimwengu mzima, na kutia moyo ukamkaribie huyu Yesu, na kutia moyo ukaweza kuingia katika mlango wa sawa ambao ni Yesu Kristo. Manake Yesu ndiye mlango wa pekee katika hii dunia, na ukibisha tu anafungua kwa haraka, ili akaweze kukuokoa, akaweze Kusaidia akaweze kukupigania. Kilio chako jioni ya leo, mahali ulipo msikilizaji, ni ukachukue kifunguu cha sawa, na kifunguu cha sawa huleta majibu. Jina la Bwana litukuzwe. Kifunguu cha sawa ni Yesu Kristo, na mlango wa sawa ni Yesu Kristo. Wakati ule watu walikuwa na mgonjwa wao na wakasikia Yesu ako kijijini, wao walichukua mgonjwa wao wakafungua dari na wakateremsha mgonjwa wao, manake ni kifunguu cha sawa. Nakumbuka tukisoma maandiko ya Yesu anasema, ona imani ya watu hawa. Hata jioni leo wewe unayenisikiliza, kama unaaminia mtu kwa ajili ya uponyaji, Bwana akuongezee imani jioni leo. Bwana akusaidie wewe ambaye uko na kesi kotini, chukua kifunguu cha sawa. Uko na mgonjwa, wewe mwenyewe ni mdhaifu, kifunguu cha sawa ni Yesu Kristo, na mlango wa sawa ni Yesu Kristo. Bwana ameshafungua huo mlango jioni leo, ameachilia msaada wa uponyaji. Bwana aingilie mambo ya mipaka ya shamba. Uko na chuma kwa kichwa, uvimbe uko kwa kichwa, Bwana anayeyusha. Uko na uvimbe kwa tumbo, uko na kansa ya matiti, Bwana anakausha. Uko na presha, TB, kansa, ukimwi, na kuhakikishia jioni ya leo kifunguu uko nacho, yani kifunguu ni imani yako. Imani yako ndiyo itakayoleta msaada katika maisha yako. Ahadi za Mungu ni za milele. Imani yako usidharau, ni ndogo. Hiyo ndio itakaong'oa huo mlima, hiyo ndio itakaong'oa hayo mawimbi. Maanake Yesu wa Nazareti ni mpasua bahari. Na jioni ya leo na kukumbusha kama Isaia 43, ukumbuke huko nchi ya Misri bahari ilipasuliwa na maadui wakamezwa. Farao akashangaa, farasi wanamezwa, majeshi yake. Baada ya watu wa Mungu kupita ndipo ikatendeka. Jioni ya leo, amini mahali ulipo na tuombe, manake mpaka hiyo hali ikome. Wewe unavuta damu, lako ni kuamini. Jioni ya leo uko na sukari na presha imekuwa ndio shida ya siku. Jehova Jire, Jehova Shama, komesha magonjwa hayo, yakomeshe kwa jina la Yesu Kristo, yakomeshe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zivunjike katika jina la Yesu. Roho chafu za giza katika jina la Yesu. Mahali msikilizaji alipokuwa mwangaza kwa damu ya Bwana Kondoo, tuamrisha mwangaza wa Yesu kuwe mwangaza kwa jina la Yesu, kuanzia kichwani hadi utosi wa mguu. Nguvu za Mungu zishuke katika jina la Yesu, na vunjilia mbali ngome za kusumbuliwa na mipaka ya shamba katika jina la Yesu. Kausha magonjwa ya damu, kausha magonjwa ya damu, kausha kansa, kansa ya koo, na kukemea kila nguvu ya sumu, toka mara moja katika jina la Yesu. Hivi sasa tunaamrisha kuwe mwangaza, tunakomesha kila uadui katika jina la Yesu. Bwana Yesu hujabadilika. Pasua bahari, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kuzimu, upofu, uziwi katika jina la Yesu. Unasumbuliwa na wengu na maini, kila uchafu utoweke katika jina la Yesu. Udhaifu wa kila namna utoweke katika jina la Yesu. Isaia 59 maandiko yanasema mkono wa Bwana umenyosha hata sasa. Distance is not a barrier. Pokea uponyaji wako. Wewe unaenda kwa interview, pokea kazi yako, pokea promotion yako, pokea ushindi wako katika jina la Yesu. Mungu wa upendo aendelee kukubariki mpaka tutakapoonana tena. Amen.